Popote pale ulipoona, karibu sana katika SportPesa League msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Mathare United yupo nyumbani siku ya leo, anawalika mabingwa mara 21 liga kwa faida ya Mathare United. Kikosi cha John Kamau Guardiola, mfumo wa 3-5-2, Ian Omondi, Francis Ali Kayugi. John Kamau Guardiola amepewa jina la Guardiola kutokana na mchezo wake wa kuamini pass fupi fupi ya kisonga wakati siku ya leo. Stephen Rimba, maamuzi yote yatakuwa chini ya waamuzi. Charles Akono, badiliko moja kwenye kikosi chake kilichompatia ushindi wa magoli. Charles Akono amejibanja pembeni kule. Mwalimu kwa faida ya Gor Mahia raia. Austin Odhiambo, inapigwa pasi kwake Sharif Musa Sirengo Ramadhan, anatumia kasi. Sharif ameikosa Patrick Essombe Ekajum, ametumia kasi yake uzuri Sharif Musa Sirengo akamletea Patrick Essombe. Oh, what a miss! Memnyima assist ile. Anakuana na Sami Mbuye, amekataa tena Sami Mbuye komando. Brighton Onyona bado naletwa ndani, kichwa chake Essombe pata nafasi ya kuweza kucheka na nyavu. Patrick Essombe Ekajum, Ian Omondi na mwenzake Francis Ali Kayugi wanamwacha mchezaji anakimbia katikati yao, very dangerous. Elias Yeche pembeni, Fidel Castro jaribu kuileta nje, Kilume ndio hawana, aliukosa Fidel Castro. Hamed Kilume akataka kuunganisha na mguu wake hafifu wa kushoto. Jum Ochoga Essombe jaribu kuingia nao mwenyewe Patrice Essombe Kajum. Oh, Patrick Essombe Kajum aligeuka Maradona kuwapunguza, lakini ya mwisho haikuwa sawa. Kevin Auru alitoka kwenda kuwasomea. Vipi anapunguza namna hiyo? Anapita vipi? Kapeni Samuel naileta huku kwake Essombe. Sharif! Oh my. Makali anakosekana. Alikuwa peke yake, alikuwa na muda. Ameishia kupaisha mpira juu ya lango. Austin Amini. Polo Chuoga anaileta nani kwake Mboya. Sharif! Sharif Musa Sirengo Ramadhan kwa mara hii amesema siwezi nikakosa, ameniambia subirini kwanza. Kawaida yake somersault lazima, ilikuwa swala la muda tu. It was a matter of when and not how, how where. Anakwenda tena kumwenzi patron wao Joey Raila Amolo Odinga. Sharif Musa Sirengo Ramadhan anafungua akaunti yake ya magoli msimu huu. Polo Chuoga alimimina ndani uzuri. Sharif Musa kwa sasa akasema hii sikosi, hii lazima ishie kwenye nyavu. Wanatangulia Gor Mahia kwa kupitia kwa kijana Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Ameuanza vizuri msimu huu. Patrice Essombe Ekajum naipata tena Kevin Ouru anakwenda kuwasomea mabeki wake. Interception nzuri kabisa ameifanya Patrice Essombe Ekajum. Merudi tena kwake Bano Mondi. Felix inafikia Sharif, anaitaka Jerome Ben Stanley kwake Jerome Bryson Wangae. Sasa Jerome bado anayo, anatafuta wa kumpa sasa Jerome Jerome Bryson Wangae, he took it on his own. Charles Okono ile anaonekana akishirikiana na wachezaji, walikwenda wote kwenye lango na mali ikapita pale pale, anamwagiwa maji kabisa, sio ya kila mtu hii. Wanageuka kusherekea akiwa anamwangalia bango la Joey, bango la El Patron, wote wanasema hii ni yako baba, endelea kupumzika kwa amani baba, tutakukumbuka daima baba. Labda ndio kauli za mashabiki. Wa pass na Ben Stanley Omondi akampanguza kwanza, akageuka na kutizama. Oh, sifa zote zitamwendea Jerome Bryson Wangae. Pale pale alipotarajia kuwa ataileta cross, alimimina ndani mwenyewe. Walijisahau Slum Boys, greatness within. Stephen Rimba mwana uzoefu wa miaka 12 wa kupuliza kipenga, amepuliza kwa mara nyingine kumaliza pambano la siku ya leo. Brighton Onyona, the man with lightning speed, the man who can run for 90 minutes without stopping. Charles Akono amefurahia kweli kweli hii leo. Sylvester Owino Ahono wanaweka clean sheet nyingine. All this for Baba, all this for Patron, all this for Raila, all this for Joey. Paulo Chuoga anaendelea kuweza kujikita kama beki kulia kwa faida ya Kogalo. Mike Evans Kibwage amevaa utepe wa nahodha na amehakikisha alama tatu zimebaki kwao. Bano Mondi anapata clean sheet yake ya 4 msimu huu. Wameipambania kwa jasho. Sylvester Owino Ahono, Sili Sili ameifanya kazi bora katika kuweza kulinda. Fidel Origa anajua ni kwa nini ameletwa Kogalo. Kutoka uwanja wa Moi Kasarani imetamatika Gor Mahia 2 Mathare United bila. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.